Na ulikuja kwa ajili ya kuwa empower wanafunzi na hasa ilikuwa tunalenga watoto wa kike, na leo tunaona watoto wa kike kwenye nyimbo zao zote walikuwa wanapinga mahusiano ya jinsia moja, kwamba mliliona itakuja kutokea, maana toka mmeanza hiyo kampeni mpaka sasa hivi tunaona ndoa yanaibuka sasa hivi, ushoga, sijui usagaji, na nyie mlianza hizi kampeni ni kabla, kipi mlikiona mbele yenu?
Kusema kweli, unajua anasemaga dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo unavyoviona, ukatili wa watoto wa namna fulani, unakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yanakuja. Jambo hili tuliliona na tunashukuru kwamba wanafunzi wao kama wao kwa umoja wao wameamua kulipinga hili swala. Unajua mapenzi ya jinsia moja nayo pia ni ukatili wa kijinsia.
Sawa, tunakwenda kwenye kampeni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba tunayapinga haya. Una lipi la kuambia watazamaji ambao wanakutazama pia, lakini pia wazazi ambao walikuwepo leo kwenye mahafali hapa Bwawani Sekondari?
Kusema kweli ningependa kuambia wadau wote ambao wanatazama BS Online TV kwamba tuungane kwa pamoja juhudi za Mheshimiwa Rais katika kila ambalo analifanya ambalo linatuhusu kama jamii kwa ajili ya kutuletea maendeleo, basi tuweze kusimama pamoja. Lakini katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia, nikiwa kama kiongozi wa wadau wanaohusika katika kupinga masuala ya kijinsia katika mashule, ningependa pia kuwa encourage na wengine waweze kushiriki vizuri ili kampeni yetu iweze kuwa na nguvu na kuwafikia watu wengi zaidi.
Mimi ni Bright mwenye Bright za kwangu, tunakutana tena wakati ujao. Asanteni.